Wewe unajikuta kama nani? Unatembea unalinga hapa kijijini. Unajiona wewe wa thamani sana? Eh? Unajiona wa thamani?
Sikiliza Siso. Kuanzia leo. Yaani kuanzia leo na muda huu ambao tunaongea ndio iwe mara ya mwisho mimi kuongea na wewe. Nimechoka kuongea na wewe. Sihitaji mahali popote unaponiona. Sitaki unisimamishe, uniongereshe, yani sitaki kitu chochote kutoka kwako mwanaume mchafu kama wewe.
Sijamaliza kesi yangu mimi na wewe. Sikiliza. Leo nimekuja na jambo moja tu kwako. Situmii uchawi na situmii ndumba. Leo ndio nakusaminisha kwamba mimi ni kidume. Sawa? Wewe kijana, unanisukuma mimi, unanijua wewe? Nakuuliza, unanijua?
Hiki unafanya nini?
Wewe unaonekana mgeni kijijini.
Unataka kufanya nini? Ina maana unataka kubaka?
Unanizuia kufanya kwangu hapa, si ndio?
Huo sio wanaume, ni unyanyasaji wa kijinsia.
Unyanyasaji wa kijinsia. Sasa sikiliza, umeyakanyaga kijana, nitakuonyesha mimi ni nani.
Usipite usiku kwenye miba uliyoiona mchana. Nitakuonyesha mimi ni nani.
Unanitisha mimi?
Naomba uache. Sitaki kumfuatilia huyu. Nikikuona ama zako ama zangu. Sitaki.
Tutaona. Si. Nitakutafuta. Kijana umekanyaga pabaya. Lazima nikutafute.
Kato. Hivi Kato, kwani una shida gani na mimi? Eh? Ina maana unafanya yote kwa sababu ya Asmai, si ndio? Unafanya yote kwa sababu ya Asmai? Nisikilize kwa makini sana. Hicho ulichokifikia hapa, kifukue kabla sijafanya chochote. Na kuomba fukua kabla sijafanya chochote.
Nisikize Digo. Usione nimenyamaza kimya ukafikiri na kuogopa. Sikuogopi. Na hiki nilichokifikia hapa ndicho kinachostahili kwako wewe. Kwa sababu wewe unajifanya bingwa kuchukua wake za watu. Hii ni halali yako kwa.
Sawa. Naomba nikuoneshe kati yangu mimi na wewe nani halali kwake.
Bikra nyeusi sasa imegeuka kuwa shumbo. Kijiji
Hivi Mungu, kwani hutaki kunielewa lakini?
Nikuelewa nini wewe? Mimi nishakwambia sikutaki kwangu. Tena kwa baba ondoke nje. Jamani, naomba unielewe. Tena naomba uondoke. Sijui umeelewa. Kwangu mimi sikutaki.
Hivi Chuma, unachokifanya unakielewa kweli? Unataka kunifukuza hapa kati tumehangaika wote?
Tumehangaika wote. Si ndivyo? Hivi wewe mwanamke usije kuachwa na ukaachika. Eh? Ulitafuta na nani mali wewe?
Ulitafuta na nani? Naomba unisikilize. Ulisema hauwezi ukaacha uchawi. Sasa na mimi kwangu huwezi ukakaa. So umeshindwa kuacha uchawi. Nenda kwa wenzio hao, sawa, ukaendelea kufanya uchawi wako huko. Kwangu mimi sikutaki.
Mbona unataka kupima uvumilivu wangu wewe?
Uvumilivu? Uvumilivu gani unaongelea hapo? Eh? Toka lini ngedere akawa na uvumilivu? Ngedere anakuwa na uvumilivu? Wewe si ngedere tu. Wewe ni kama ngedere tu. Wewe utafuta na ngedere? Ukimtupa mtoto ndio umemtupa. Wewe una akili? Unajua nini maana familia wewe? Naomba unisikilize. Mimi mwenye tupu nishaufanya. Mimi mwenye tupu nishaufanya. Unavyotaka na mimi ndo nataka. Yaani unavyotaka wewe na mimi ndo nataka. Sijui umeelewa? Fanya chochote unachotaka wewe. Wewe sio unataka kunipima mimi niko vipi? Mwenye tupu unaweza. Toka huko nimeanza kufanya, sio hapa. Fanya. Unachotaka wewe fanya. Utaniambia nini wewe nikuelewe?
Sasa hapa nadhani tutaanza kuheshimiana. Maana ulikuwa unanipanda sana kichwani. Utabakia kuwa hivyo hivyo mpaka mimi nitakapoamua.
Kijiji kizima cha zizima na matukio na matambo. Visegese sasa yakegeuka kuwa vita ya wachawi. Sahihisho ni amani ya moyo, tuliza roho kila kona, macho yao kwako. Bikra nyeusi sasa imegeuka kuwa shumbo. Kijiji kizima cha zizima na matukio na matambo. Visegese sasa yakegeuka kuwa vita ya wachawi.
Niambie.
Baba, alfajiri ya jana kuna tukio lilifanyika pale nyumbani.
Tukio gani?
Nilitoka nje nikamkuta kuna kijana anafukia dawa maeneo ya uwanjani pale. Na kwa sababu mimi kama unavyonijua kwa sasa nina uwezo, ikabidi nikabiliane na ile swala, na yule kijana alikimbia.
Huyo kijana unamfahamu tu au unamfahamu kwa jina?
Huyo kijana namjua kwa kila kitu, namjua kwa majina, hata kwa sura nikimwona namjua.
Anaitwa nani?
Anaitwa Kato.
Kato. Kato. Kato ni kijana ambaye anakufuatilia sana kwenye mahusiano yako wewe. Tena hapendi kuona wewe ukiwa na Asma. Si ndio?
Hizo taarifa umepata kwa nani baba? Au Asmai kakwambia?
Asmae hajaniambia. Mimi nafahamu kila kitu. Isitoshe Mwenyezi Mungu amenijalia uwezo mkubwa sana. Hapa nilipo nina uwezo wa kuongea na viumbe aina mbalimbali. Naweza nikaongea na wanyama, naweza nikaongea na miti, vyote vikanielewa. Hivyo vinasababisha naelewa kila kinachoendelea. Hata hilo tatizo lililotokea mimi nilishalifahamu, na ndio maana nilikuachia upambane nalo.
Sasa baba, kama ulikuwa unalielewa ile tatizo na ulikuwa unajua kila kinachoendelea, vipi ningezulika na hili swala?
Digo, sio kila maumivu lazima utumie nguvu. Kuna wakati mwingine unatakiwa uumie wewe mwenyewe. Alafu kumbuka wewe ndiye unayepambania penzi lako. Labda nikutoe hofu. Kato hana uwezo wowote wa kukuzuru wewe. Na hata hivi sasa ameingia kwenye mtihani mkubwa sana. Tena mtihani wa vita kali. Alafu anatumika na kijogoo pasipo yeye kufahamu.
Baba, wewe kijogoo ni nani?
Digo, taratibu utaingia kwenye mfumo, utafahamu kila kitu. Unanielewa? Twende nyumbani, fuate.
We vipi? Mbona unanichungulia chungulia? We mwizi au? Koma. Narudia tena, koma kunifuatilia. Alafu usiniletee habari zako za mapenzi mapenzi. Yaani wewe mrembo, mimi mrembo, alafu kutakuwa na nini hapa? Koma kunifuatilia kuanzia leo. Utakaponiona naomba ukimbie. Tena uniache. Toka hapa, sitaki kukuona mbele ya macho yangu.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito. Wachawi wamevaa suti, wanajiita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu, usiku taa hazimuliki. Haki imefungwa kamba, ukweli hauzungumziki. Mwenyekiti hatutaki, katuumiza kwa maamuzi. Kila kona ni malalamiko, maisha yamekuwa magumu zaidi. Watoto hawacheki tena, wazee wanavuta pumzi kwa taabu. Kila siku ni maombi.